Kurasa za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kuna komenti nyingi zinazouliza kuhusiana na chaneli za ndani kuondolewa kwenye baadhi ya visimbuzi. Mdau huyu anahoji, hivi jamani, chaneli za ndani mtaturejeshea lini? Tunakosa taarifa muhimu hasa sisi watu wa vijijini. Mdau mwingine anamjibu, local channels ni bure, hupaswi kulipia, na pia leseni zao haziruhusu kuonyesha local channels. Sheria ni wewe uzipate chaneli hizo bure. Huoni huo ni msaada kwako? Sisi wenye visimbuzi vingine tunaona bure kabisa. Hii ni kweli, na mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania Engineer James M. Kilaba anatoa ufafanuzi juu ya swala hili.
Mtu Mtanzania hapashwi kulipia news, hapashwi kulipia current affairs. Leo rais ameenda pale, mbunge ameenda pale, anaendesha vitu vyake, Mtanzania alipie ili aone kilichokuwa kinafanyika. Hiyo si sawa. Kwa hiyo zile free to air zilizokuwa kwenye Azam, kwenye DSTV, kwenye Zuku, tulisema zilikuwa pabaya kwa sababu ulikuwa huwezi ukaziona bila kulipa. Sasa ulikuwa unalipia haki yako. Sasa ndio tukasema ziende kwenye ving'amuzi sahihi. Sasa wewe uliyekuwa unalipia, ulikuwa unalipia, maana zile pay TV, ulikuwa unalipia channel za raha mbalimbali. Sasa kama zimetolewa bado anakuchaji hivyo, ujue sasa kwamba kumbe ulizokuwa unaziona hazikustahili kuwa pale, wewe ulitakiwa ulizilipie zilizobaki. Sijui kama mnanipata. Ulikuwa unaziona lakini zikiisha zile hela hutaziona. Lakini zikiwepo hela, hata zikitoka hizi hela itabaki ile ile, kwa sababu ile ni ya zile za kulipia. Yaani hii ilikuwa ni bakshishi, yaani amekuwekea tu kama bakshishi. Lakini huwezi ukaiona bakshishi bila kuwa umelipia zile alizotaka kulipia. Kwa hiyo zimetoka yeye akakubakizia hivyo hivyo. Sasa tungesaidiana tu sasa kwanza kuwahoji wale wale kwamba bwana, nilipokuwa naona zile za bure nilikuwa nalipa 20,000. Mbona hazipo na leo bado nalipa ile ile? Labda hilo ndio tusaidiane nao kuwauliza wajibu. Lakini sisi kama watumishi wenu tumetenda haki kwa Watanzania, na hasa Watanzania wasioweza kulipa hata 10,000, ili wabaki kuona maendeleo ya nchi yao bure. Na tutaendelea, na ndio maana tukasema kama hawa MUX hawatoshi au wana nani za kizamani hawawezi kwenda kasi, tukatangaza kwamba tunataka tuongeze MUX mwenye msuli ambaye akija afike nchi nzima kwa haraka na kwa bei hata ya ving'amuzi chini zaidi, ili watu wetu waone bure.